Niwaambieni kwamba timu zetu za Ijumaa ambayo itacheza hii, washabiki wetu, naombeni sana tuwe mvuto kwa watu wote ambao watakuja katika maeneo haya. Naamini Watanzania wote na ulimwengu wote, kwa sababu hawa wana vyombo ambavyo vinarusha kila pahala, wataangalia washabiki waliopo hapa Makunduchi wamekwenda kwa amani na utulivu, wako vizuri, wanashindana vizuri. Naamini kwamba Yanga na Simba wapenzi wake walioko hapa watacheza mpira vizuri kwa salama na amani kama wanavyocheza katika viwanja vile vya taifa kule Dar es Salaam. Mchezo ni mambo makubwa, na sisi hapa tumeanza kuanza michezo yetu tokea tarehe mosi. Tuna ligi tumeianza. Mashindano haya kuadhimisha mwezi huu au mwaka huu maadhimisho ya Mama Samia. Tunaendelea nayo na tutatoa zawadi kubwa kwa wale ambao watakuwa washindi. Niwaambie katika suala zima la ratiba ambayo tunayo, shughuli yetu inaanza rasmi tarehe 26, ambao tarehe 26 niwaambieni kwamba itazinduliwa rasmi na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Atazindua katika kiwanja cha Paje. Kwa nini tukenda Paje? Yote ni juhudi ya Dr. Samia. Dr. Samia kazaliwa Kizimkazi. Miaka yote 6, 7 ilikuwa tunalifanya tamasha hili Kizimkazi. Akasema haina maana kufanya Kizimkazi kila siku. Kwa kujumisha umoja katika mkoa huu, akasema lazima tulifanye kiwilaya. Mara hii tunahama hapa tunaelekea Paje. Yote ni suala zima la kuvuta umoja. Na ni imani yangu Dr. Samia anatupeleka mpaka mkoa. Tutafanya mashindano ya kimkoa na baadaye tutakuja Kizanzibari, baadaye tutakuja kimuungano. Yote hizi ni juhudi za kuleta umoja wa Mama Samia. Baada ya tarehe 26 ambayo kile maadhimisho haya, tamasha hili litafunguliwa rasmi, kutakuwa na zawadi mbalimbali ambazo na misaada mbalimbali ambayo Dr. Samia ataitoa. Atawafika wazee walio umri wa miaka 80, atatoa misaada maalum kwa wazee wale, na baadaye atatoa maziwa kwa wananchi wote wa wilaya hii ili waonyeshe kwamba uhamasishaji wa kunywa maziwa, maziwa ya kutosha yapo, yameshaanza kuletwa, wananchi wote watapata maziwa, hasa wanafunzi na watu wengine wadogo wadogo watapata maziwa. Lakini si hilo tu, katika swala zima la kuweka usafi kwa kina mama, watoto wetu ambao wako mashuleni, watagawa taulo za watoto, taulo zile za kina mama, ili katika kudumisha usafi zaidi, ili mambo yaende vizuri zaidi. Lakini si hayo tu, Mama Samia atafungua miradi ya maendeleo katika mkoa huu au katika wilaya hii. Niwaambieni, katika kipindi kilichopita, kabla kipindi hichi, kuna miradi mingi Mama Samia alifungua ambayo ikaiwezesha yeye mwenyewe. Kuna suala zima la elimu kaliimarisha zaidi. Mama Samia kafungua skuli, kajenga skuli nyingi Kizimkazi, kajenga maabara Kizimkazi, kajenga SACCOS Kizimkazi ambayo ni mlezi, kajenga ukumbi wa kufanyia mitihani pale Kizimkazi Dimbani, kajenga kituo cha polisi katika suala zima la kulinda amani na utulivu katika maeneo yetu, kipo pale kizuri tu. Kajenga nyumba za kamati za maendeleo za shehia. Yote hayo ni juhudi ya Mama Samia. Sasa hivi anaimarisha suala zima la maji katika maeneo yale. Yote ni juhudi ya Dr. Samia katika kuleta maendeleo. Kuna mambo mengi ya kimsingi ambayo Dr. Samia kayafanya, anaendelea kuyafanya, na mara hii kuna mambo makubwa zaidi ameyafanya. Atafungua NMB mara hii atafungua skuli ya Muyuni ambayo imejengwa kwa wadhamini wetu ambao ni PBZ. Skuli ambayo ni nzuri, ina kiwango, ni skuli nzuri kabisa. Ipo pale, atafungua na atafungua miradi mingi, kutakuwa na mashindano ya ngarawa. Yote hii ni juhudi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa maana hiyo tumuungeni mkono Dr. Samia na Dr. Hussein Ali Mwinyi katika juhudi za kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Mama Samia na huruma, Mama Samia ni mvumilivu, Mama Samia ni hodari wa kazi, Mama Samia ana moyo wa kuwapenda wananchi wake wote, sio Kizimkazi tu, kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo tumuungeni mkono Mama Samia, tumuungeni mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi ili maendeleo yazidi kuwepo katika nchi yetu hii.
Sisi kama Simba Sports Club tunayo furaha ya dhati kabisa ya kushiriki tamasha hili. Imekuwa ni shauku na ukuu kubwa yetu Simba Kushiriki kwenye hili tamasha. Tamasha la Kizimkazi limezidi kuchanja mbuga, limezidi kuwa kubwa, limezidi kujizolea umaarufu. Na Simba tungependa kuona tunatoa mchango wetu wa kulifanya tamasha hili la Kizimkazi lizidi kuwa kubwa zaidi. Tamasha la Kizimkazi sasa linahama kutoka tamasha la eneo la Kizimkazi kuwa tamasha la wilaya, tamasha la mkoa, tamasha la Zanzibar, na hatimaye baada ya miaka michache ijayo litakuwa ni tamasha kubwa la kitaifa, litakuwa ni tamasha la nchi, na sisi Simba Sports Club ndiyo wenye hii nchi.
Na tumefika leo hapa, wallahi na kuwapia, nimepata bahati ya kukutana na mashabiki bora zaidi wa mpira duniani, mashabiki wa Yanga. Sijui ni lini tena ningeweza kukutana ndugu zangu kama sio jitihada zako. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa kuhakikisha mpira umekuwa sehemu ya kazi zako za kila siku, kuhakikisha jamii inakutana kupitia football. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri. Wamekaa kimya, tulieni. Dawa imeanza kuingia kidogo kidogo. Na mkitikisika tu hii sindano itakatikia ndani. Tulieni hivyo hivyo.
Azam TV, burudani kwa wote.